I'm a model.
Okay.
Yeah.
That's it.
Yeah. I'm a model.
Okay. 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 Sema, say it with your chest. Sisema, I'm a model.
Be confident.
Yes, I'm a model. You know. So model like runway pageants, ama it's called what? Yeah, clothing.
Yeah.
Runway na pia clothing.
Ah, okay.
Yeah.
Mnaongea Greek, pageants, sijui runway.
Oh, it's fine. You know. How old are you?
I'm 21. 21, yeah.
21.
21 years old.
Sahii umefika 22.
Niko 22 na turn 23 May.
We.
Yeah.
Ni tutoto tuwili. How did you guys meet?
Nani ajibu?
Sio unaanza alafu ana finish kumalo.
So she followed me on TikTok, then nikam DM. So mapenzi tulijuania TikTok July last year. July, August.
Hii ni mapenzi ya TikTok.
Kwani tutapatana wapi kwingine?
Eh,
Interesting.
Enzi zenu mlikuwa mnapatana wapi?
Wow. Wow. Unajua hii interview mimi nilijua itafanyika. I had a feeling. Okay, just because tulikuwa natumia na smoke signal, unaona kamoshi uko like, yeye na kanimoshi ya dem.
Yeah.
Unafika. Oh, wow. But you know what you're saying is actually true. You know, nowadays even when people go like, oh, this relationship on TikTok, it's the era for now. Back in the day, people will meet in a shopping center, in church, in baraza, in whatever, because that was their area of convenience and also social spaces.
Of course.
Okay. Ehe, ilikuwaje ukamfollow TikTok?
Nilimfollow like the normal celebrity.
Hey, ukiniita hiyo jina watanipiga mawe.
Like influencer.
Sema tu influencer.
Sawa, nilimfollow like a normal influencer. Hivyo tu. But sikuwa na expect like atani DM.
Hadi wewe ungekataa. Ungekosa ku DM. Hey.
So, alikudia alisema nini?
Ni hey, like do you mind us being friends?
We were friends.
Tulikuwa friends kutoka last year.
We were friends though.
Last year, August hapo after summer tides.
August.
Ah.
Sasa mapenzi imekuja kuingilia serious hapa Januari.
Mumeanza tu kupendana Januari.
Yeah.
Guys, mapenzi mpya. Mimi nifikiria hata ni kitu tumekaa together 1 year.
Yeah. Ai, 1 year.
Kujuana
So hii kelele natupigia ni kelele ya Januari.
Yeah.
Guys, meet my girlfriend.
Meet her.
Well, wawili wawili wanaopendana. So when he asked you to be friends, wakaambia sawa, ndio hiyo number. Then you guys started hanging out. Ama ilikuwa friends tu ya online?
Ndiyo friends tukaongeaongea kidogo online juu pia mimi nilikuwa job, so mchana sipatikani. So the first meetup ilikuwa usiku after job. Tukapatana.
Wapi?
Ilikuwa around Kamiti Road. Ilikuwa around Kamiti Road.
First meet up ushaenda mtu kwa nyumba.
Si kwa nyumba, tulikuwa tuende kikao. But sasa tulifanya like kinda a road trip. Acha niite hivyo.
Night drive. Sema night drive.
Na yeah, ka night drive. Yeah.
Okay.
Yeah.
Continue. Kwani night drive haina destination rada? Mbona mnatuacha kwa jam Kamiti Road? Wewe unajua Kamiti Road? Exactly. So inafaa tujue Kamiti Road mkienda wapi, mkafika wapi, kakwaje, akarudiaje job.
Leo babe ongea, juu hupendi kuongea.
So it was so crazy. Tukaenda ako ka night drive, tukaenda diko set za OG. OG Ruiru OJ.
OJ. Okay.
So kuna kwanga na roundabout iko hapo.
Hey.
Kuna kwanga na roundabout iko hapo OJ. Zake zilikuwa zimeshika. So like alinizungusha mara 7, hata ni more than 7 times. Like kwa hiyo the same roundabout, hata like na furaha yangu ilikuanga usiku, so hakukuwa na magari mingi. Juu hiyo ningekuwa mwisho wangu.
Haiwezi babe. That can help.
Mbona unazunguka mara za barada?
I was just happy seeing her.
Juu kenye niliona online ndo nilipata kwa ground. So nilikuwa over excited.
So after mara saba, mara ya nane mkaenda direction gani?
Tulienda kwangu.
Korir. Si mrembo ametoka kupinga hiyo story sasa akasema, "Oh, no, we were going to kikao."
Hiyo ilikuwa later. That was much later.
Ndo nakwambia tulikuwa tuende kikao like that night tulikuwa tufae tuende kikao, but sasa hatukuenda,
Usiku kabisa. Yeah.
Mkaenda tu kwako same night.
tulienda night drive.
After night drive. As we are talking about destination, not the journey.
Oh.
Journey was night drive. Destination kwako na beshte yako. Hey, YBK uko na mbio. So mkaenda kwake, ehe. By that time you guys are still friends.
Yeah, tulikuwa friends.
Yeah, we are friends. Tumekuja kuanza kudate.
So ulilala kwake na nyinyi friends?
Kwani kuna shida?
No, hakuna shida. I'm just inquiring.
Yeah.
I'm learning. So friends wanaweza lala kwako.
She was comfortable. She was comfortable.
She was comfortable.
Yeah.
That's a very important point. Umesikia Kevo? So alilala kwa kiti.
Tulala tu.
Waithera, what was the vibe like? Hiyo first day mmemeet. Wewe unamconsider celebrity, amedrive mara saba kwa roundabout.
Hey, unataka nipigwe.
Usiseme celebrity,
Unajua venye hey.
Influencer basi.
influencer.
So influencer wako amezunguka mara saba kwa roundabout, then umeend up kwake. Vibe iko aje?
Okay, ilikuwa already ilikuwa so late na singe manage like kwenda kwangu at that time. So siku mind like for a sleepover, but kila mtu alala different bedrooms.
YBK tunamjua.
Yeah,
Huyu YBK huyu.
a changed man.
Huyu wa kusuguana mkono itoe rangi.
Hey.
At least unaona huyu mkono zake hazifai kusuguliwa. Huyu unaona ako tu penye alikam. So mkalala different rooms, ehe, asubuhi nani alienda kuamsha nani?
So asubuhi nilikuwa lazima pia niamke mapema, niende kwangu, nioge, ni change, niende kazi. So niliamka mapema, akanipeleka hadi kwangu, akarudi, mi nikaenda job.
Kwani nyote mnaishi Kamiti Road?
Tatu City.
Nani?
Si kwangu, si alala kwangu Tatu City.
Tatu City. Wewe unaishi side gani?
Niko Roysambu.
Roysambu. So ulitoka Tatu City asubuhi mpaka Roysambu.
Yeah.
Ukamgoja akaoga
7 a.m.
Ye alirudi, alini drop like kwangu. So ye akarudi and then sasa mi ndo nika prepare for work, nikaenda job.
You're committed.
Ay, time iko.
You're a gentleman.
Yeah.
You're a gentleman. That's being a gentleman actually.
Yeah.
That one I will give you hongera if it's truly mpatia space yake, then you can drop home.
True.
That's being a gentleman. That one is good stuff, good stuff. What made you accept his meetup invite? Because pia sungekataa tu.
Nilikuwa na option ya kukataa but sikukataa.
Mbona?
Thank you, Obinna.
Like
Thank you, Obinna. Keep asking her.
nilikuwa like okay, sikupatana tu na yeye, kwani kunafaa kuwa na reason?
Yeah, there's always a reason for everything that people do. Reasons like you liked him, you wanted him, you...
Like nilikuwa nataka tu kumuona.
Okay. Okay. Haya. So things are moving. You guys are friends. You're friends for how long?
Since August to sasa hapa Dec ndo
August.
Okay. So since August, you guys were just meeting, sherehe, drives, nini, munapimana tu.
nilikuwa serious. Ay, mara mingi.
Eh.
Tuko friends. Tuna hang out tu kama mabeshti.
Eh. Nothing is happening.
Yeah.
Then December, what changed? Who realized they're wasting time?
So me actually udim nilikuwa na mchase sana, but sikuwa nampata juu alikuanga job, na every time tukimeet up the next day asubuhi nilikuwa nampeleka hadi job Nairobi by 9 anafaa kuwa Nairobi. So like hata kama tumerudi kwa nyumba 4 am, 5 am, by 9 Lazima nikuwe nimemfikisha tao.
She's disciplined with her job, eh?
Yeah.
Lazima alikuwa lazima afike.
Hata time ya birthday yake nilimtafuta nimspoil. Hata na hiyo time nilikuwa mjinga, namtumia hadi screenshot, namwonyesha money is available, namwambia nimpeleke out, haezi juu ya job. New year nikienda kuvuka mwaka nilienda huko Kajiado, nilikuwa nimemtumia the villa that I'm going to, tulikuwa tusha plan everything. Ikifika hiyo siku job ameshikikana job. Hata nikimwendea nilikuwa namwendeanga job every day, nilikuwa toka Rap and Drive naenda Nairobi kumchukua from job. So nilikuwa naboeka the fact that, na nilikuwa na like vibe yake sana, so nilikuwa namwendea, but sana feel kwani lazima nimpeleke job. So hapo ndo hadi nili come up na idea of my third business. So kwenye alikuwa model nilimtoa huko, so nikamweka manager of my new shop.
Interesting. Okay, that's an interesting turn of events.
Yeah.
So, ukamtoa penye anafanya job tao.
Juu niliona ako committed sana na hiyo job, na mi nampenda na mi nataka kukaa na yeye, like mi nampenda.
Okay.
So
Na uko na shop ya nini?
sasa nilifungua kenye anafanya, si anafanya, yeye ni model wa manguo.
Shop ya? Okay.
So nikampea good offer from being a model to being a manager. Of course salary everything iko juu. Plus sasa si unaona ako na freedom kaa sahii tuko hapa.
Sasa angekuwa shalala juu kesho ako job tao.
Of course.
In fact ungemdrop tu tao saizi wewe uende Tatu City.
Hadi nimeishi kutaka kutoka tu na yeye out of town, siwezi enda na yeye juu ya job. Kama leo ndo tumeenda ati out of town yetu ya kwanza, tumetoka hapo
Mount Kenya huko Lake sijui.
Mount Kenya. Yeah, I'm very serious.
Interesting.
Yeah.
Okay. So umemtoa, umemfungulia job, things are happening. This time you guys are still friends.
Na sasa si tulikuwa na talks before I invest.
Mm-mm.
Oh.
Yeah.
Wewe. Sikia YBK. Nilikuwa na talks before I invest.
Yeah.
Okay. So what made you decide to now be in a relationship? Because you're just friends.
Yeah. Mi napenda mapenzi sana.
Okay.
Na napenda kukuwa tu na mtu mmoja. Plus do inakujanga inadanganya mtu, nilikuwa naona na drift, like vitu zinafaa nifanye na jiwaste tu, like nilikuwa naona asi niko sawa, niko na do, so nilikuwa nafanya ma decisions zingine zenye hadi me the next day I'm like wa, kwani na turn to be who mwenye sijijui anymore. Tena kwa list yangu yenye nilikuwa hata nayo, like Ythera ndo alikuwa number one, like sikuanga na doubts like ati nataka mtu mwingine, like kudate, tunaongelea like kudate, so that's why we are here.
Okay.
Yeah.
So when you told her, she was like, I'm game. Let's do it.
Sikumwambianga direct. Hiyo siku nilikuwa nimemwendea job, so tulikuwa tumepark hapo kando ya Tatu City, kuna deliveries nilikuwa na ngoja.
Oh.
So that day nikamwambia, by the way, we ni model una work huko, what if nikufungulie shop nikufanye manager? Of course nikampea, of course the good things that ina come with and everything, plus nikamwambia like sasa namuonyesha job nikimkatia polepole, like tena kwe dem yangu mimi nakutaka mimi, ako utasettle nini nini, utatulia. I'm here, I'll do all that.
Alikuuliza kama utatulia.
Aliniambia wewe utatulia. Si unajua tumekuwa ma friends, so alikuwa ananijua, tumepatana na yeye places mob, tena hadi ashainipata na dem pahali. So like alikuwa anajua mi yani, yeah.
Ni wrong number. Live wire. Bad boy.
No, fly.
So anakwambia hizi vitu zote na wewe umejua tabia zake.
Nilikuwa namjua. So ndo maana nilimuuliza like, uko sure unaweza kuwa serious? Ndo nikaona like ni mtu mwenye ameamua kudecide, plus tulikuwa tuna match energy, the vibe pia iko the same.
Okay.
So nikasema acha nijitose
Let's do it.
Give it.
ndani.
Ujitose kati ya uhondo. Ulingo wa mapenzi. Okay. So that was December.
January.
That was January.
Oh, hiyo ni juzi. Hii conversation ya Tatu City ni juzi.
Jan.
But sasa tulikuwa tuna hang out sana hiyo time sasa Dek na hii Jan sasa.
So muli move in together when?
Na
Hatuja move in.
hatu moving.
Hamu move in? Mame. Smart decision.
But not in a bad way though, if I can explain it.
No, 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 no. You don't even need to explain, but you can if you want to. But it's this way.
Yeah.
If you feel it's not the appropriate time for you guys to move in.
Exactly. Time.
Yeah.
Yeah, time.
And then also, it's just January. Then your relationship is 2 months. If you move in now, then 6 months down the line, realize, hey, there was something that I didn't like. Then again, moving out again. Oh, hizi ni zangu, hizi ni zako. So rather by the time you're moving in, you're 100% sure.
Of course.
Yeah.
Then she's 21, 22.
22.
Bado kuna time, usiwe na mbio. Master Wong ametoka hapa ako 46.
Nani?
Master Wong.
No, nani?
Hiyo ni nani?
Ni Master Wong. Na akai 46.
Na ana mtu?
Sijui, no, ako na wife lakini akai 46. So what I'm just trying to say is time iko. Hata Kevo, Davido Kevo ni 48.
Nani?
Kevo.
Na huyo anakaa.
Ah, hiyo nayo ni uongo. Uongo.
Kevo ni 48. Corinne huyu hapa anagonga 50. Huyu kwanza ana date Mrwandese. Ule ni kule amegonga 30. Ule amekaa pale hata tusiongee story yake.
Na Dapa.
Ai Dapa, wo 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 wo. So ukiongea about fossil. If you come to Obinna TV Studios and you want to see something historic, look at Dapperman. Unajua Dapperman wakimfanyia carbon dating, wanapata dinosaurs zilitoka juu ya appetite yake si ya human being. Mighty King Kong. What do you love about each other? Ythera, twende kazi.
Hata nilikuwa nishasema by the way.
That vibe is vibe.
Energy.
Hiyo energy hiyo.
Rudia vizuri. Anza swali.
Eh.
Please Obinna, ask her for me.
What do you love about YBK?
Ndio hiyo.
Mi napenda like energy yetu sisi wawili.
Yeah.
Tuna match energy plus the vibe na like ni msee mwenye mkikaa chini naye na mdraft like kitu tunahakikisha like tume make conclusion na yeah.
It's on. Okay. YBK? Sir.
Ngoja ni smile.
You may now kiss the bride.
Mi vitu zenye napenda ya my girlfriend, number one is anani respect sana. That is something nilikuwa natafuta sana, nilikuwa nataka like na feel I'm the man, like huwa ananipea like that opportunity of being a man. Like hata tukikuwa na conversations huwa ana take my lead sana. Like mi nikimwambia babe, naona tufanye hivi tufanye hivi, yani ananisikizanga 100%. Anaweza nipee yes venye ana feel about ni nini, tuna come up na conclusion, but nikimwambia what if to try hii tuone venye itaenda, then una feel na anakusupport, si ati anakusikiza tu, na ata support.
Okay. Okay.
Another thing ni unaona relationship yetu iko online, like hadi wasee wakiongea wameenda hadi kwa DM zake wakinitusi, wakimwambia utaachwa, wakimwambia YBK ni playboy, wakimwambia all the, you think you are his type, yani tumwambia vitu mingi yani zangu, hadi watu wengine walienda kumtext vitu naona tu huyu ni nani.
Wow.
Unaona venye unaweza ona some information hata usha guess the person, but saa yeye ananitrust, awasikizi, anakuja actually ananionyesha watu wakicomment, like haiwezi kuwa argument juu mi sikuwa nataka ati mtu tunaweza argue because what people are saying online, unaona.
Oh.
So like hizo mambo zao zote tukiingia kwa nyumba tunaziacha hapo nje. So tukiingia ndani, hata kama maybe tunaweza kuwa na argument, ni kitu mi na yeye personally, si kenye Ndongo amesema huko online ama kenye wana but wananitusi man.
Why?
Like wanamwambia nitamwacha, YBK will always be a playboy. YB. Hey bro, hadi niko zile za guy. So the fact that hawasikizi, ananisikiza na ananitrust, na feel tu poa.
Okay.
Yeah.
Unajua hiyo kuokotwa online, hiyo kuambia utamwacha is actually a good thing.
Yeah.
You know why? Because now you have a point to prove.
Of course.
And the point you're proving is to her advantage. You know, that's what happens. You're like, Babe, mimi nataka tu nikushow venye ndakuwa true, venye ndakuwa true. So hiyo wacha ni prove wrong.
Hapo umeongea tu ukweli.
Umeget?
Si ni ukweli? Like we usiongee, wacha watajionea.
That's what happens. Yep.
Yeah.
It's the same way when someone says, we uta make it in life, wewe umeisha. Then uko zile wacha sasa nikushow.
Uta work hard.
Bro, unarauka, unafanya nini hivyo. So you have a point to prove. But if you don't have that one, it's just relaxed. So look at it positively. The good thing that she's doing that you've said is that she's not listening to them.
Asikizangi.
Most ladies hapa, kuna milango za kuingia kwa akili ya watu, mademu ya kwangani hapa, wanaume na kwangani hapa. These are the windows. Most ladies, even me, some relationships I've had that failed, zili watu waliingia hapa. Ile unakaa chini unasema stop listening to people. Ni yako tu zile za oh but you know they said you know, mpaka leo unamwambia aya basi enda enda kawasikize.
Yeah.
So that's a good thing.